Pokot County have called for President William Ruto to be given a second term in office, saying he needs more time to complete his development agenda and ongoing projects. Speaking in Sigor constituency, former West Pokot Governor John Lonyangapuo said leaders from the region support President Ruto's re-election bid in 2027. He also defended the right of all political leaders to freely, I should say, express their views and conduct their activities peacefully. However, former Kacheliba MP Mark Lomunkol urged politicians to focus on issue-based politics, citing government projects such as affordable housing and road development as signs of progress. The leaders also called for national unity and political tolerance as the country prepares for the 2027 general election.
We are also watching the witnesses of many things happening in this world. Tuwachie baba yetu president nafasi afanye kazi. Nyinyi wenye mnataka kusimama na yeye kufanya practice ya kutaka kwa president ni free. Bora usiibe kitu ya mtu, bora usipige mtu, bora usitusi mtu. Just do your little practice.
Kwamba let us be true to the principles of democracy. Democracy calls for dialogue. Democracy calls for debate. Na penye mtu amefanya mzuri anafaa kupongezwa, na mali amekosea anastahili kukosolewa, si ndio? Na tukijaribu kuangalia kwa undani if we compare hii serikali ya UDA na ile serikali ya Mheshimiwa Uhuru, hii serikali imejaribu kadri ya uwezo wake. Tumeshuhudia mabarabara, maendeleo za barabara kila sehemu ya nchi hii. Tumeshuhudia affordable housing. Ni kwa nini tunakataa kuona maendeleo ambayo ni visible, maendeleo ambayo yanaonekana?